Chama cha Walimu Tanzania CWT kitengo cha wanawake wilayani Muheza wamepata mafunzo ya ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni za maji pamoja na batiki ili kuwawezesha katika kujiongezea kipato na kutatua changamoto ndogo ndogo za kiuchumi. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, Afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Muheza HASSAN MWINYIMKUU amewataka waliopokea mafunzo hayo kwenda kujiongezea ujuzi zaidi kupitia teknolojia ya mitandao na si kuishia hapo. Takribani walimu 120 kutoka tarafa ya Bwembwela wilayani humo ndio ambao wamenufaika na fursa ya ujasiriamali.
Kupata ujuzi hapa leo na maarifa makubwa ya namna ya kutengeneza. Lakini pia pamoja na maarifa ambayo tutayapata hapa, tutakapotoka basi, unajua elimu haina mwisho. Utajifunza hapa kitu fulani leo, lakini siku hizi kuna njia nyingi za kujifunza. Hapo unaweza ukapata msingi wa kuweza kutengeneza kitu fulani, lakini kuna mitandao ukasoma, tumefundishwa namna ya kutengeneza batiki ya namna hii. Kumbe unaweza ukasoma ukajua kuna namna nyingine nzuri zaidi ya kuboresha ile batiki ambayo leo hapo umeisoma, lakini kuna namna nzuri zaidi ya kutengeneza sabuni ambayo hapo umefanyaje, umejifunza. Kwa hiyo vyote hivyo ili kuweza kuboresha bidhaa zetu, kuboresha ujuzi, tunaweza baada ya kutoka hapa pia tukaenda kuyafanyia kazi ili shughuli zetu ziweze kuwa nzuri na hatimaye kuweza kunufaika. Ni waase sasa washiriki wa mafunzo haya kuzingatia yale ambayo wanafundishwa, wakitoka hapa wawe na uwezo wa kwenda kutengeneza batiki pamoja na sabuni za maji ambazo zimekusudiwa kwa mafunzo haya ya leo, ili mwisho wa siku basi kupitia bidhaa hizo ziwasaidie kwenda kuboresha maisha yao, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba kwa hali ya sasa ya kiuchumi maisha yamebadilika. Kwa hiyo lazima tuwe na shughuli mbadala, lazima kama watumishi tujiongeze ili kufanya shughuli nyingine za kiuchumi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa walimu CWT kitengo cha wanawake wilayani Muheza, Catherine Mpangala, ameeleza lengo la mafunzo hayo ni kuwasaidia kina mama hao kujiongezea kipato.
Lengo la kufanya mafunzo haya ambayo tumeyadhamini sisi Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Muheza kitengo K ni kwamba tunajua kwamba walimu wana changamoto nyingi sana, hasa walimu wanawake, na wana majukumu mengi sana, ambapo kipato wanachokipata kulingana na mshahara ni mdogo kuliko mapato, kuliko mahitaji walionayo katika familia zao na majukumu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta inaenda moja kwa moja wanachukuliwa vile vitu vyao ambavyo walikuwa wamechuma kwa ajili ya kujikwamua. Kwa hiyo sasa tukaona hii ni aibu, na wakati mwingine pia utendaji wa kazi sio mzuri. Wale wanaowadai wanafika katika vituo vyao vya kazi na wao inawapelekea kuwa watoro, kwa sababu huwa anabidi ajifiche au akisikia atakuja lini anatoroka na kusababisha kutofanya kazi iliyomwajiri kwa ufanisi.
Na baadhi ya walimu wamefafanua jinsi walivyonufaika na mafunzo hayo, huku wakishukuru serikali kuwawezesha katika kujiongezea ujuzi.
Wawezeshaji wameweza kutuwezesha vilivyo mpaka muda huu, na mpaka muda huu najikuta nimeiva tofauti na nilivyokuwa mara ya kwanza. Wanawake tunapenda urembo, kwa hiyo imekuwa ni sehemu pia ya kujiongezea kipato pale unapokuwa na shida ndogo ndogo. Nimenufaika na nitakuwa mwakilishi bora huko niendapo, na pia nitaongeza kile ambacho nilichokuwa nacho awali. Kama ni kamshahara kalikuwa kadogo dogo, nadhani sasa hivi yani sitaugusa kabisa, utakuwa unanisaidia kwenye mambo mengi.
Leo tulikuwa hapa kwenye jengo la CWT kwa uwezeshaji wa kitengo K cha CWT. Wametuita kwa ajili ya kuja kufanya mafunzo au kupata mafunzo ya ujasiriamali kwa ajili ya kutengeneza sabuni za maji pamoja na batiki. Mafunzo haya kwa upande wangu yameninufaisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunanunua sabuni.
Kutoka wilayani Muheza, Flora Maingu, Tanga Television.